Promover TV, a home of testimonies.
Karibu katika ushuhuda wake Oscar wa huko Ivory Coast, aliyekuwa mkuu wa wachawi, Illuminati wa ngazi ya 5 kutoka kwa Shetani, lakini pia waziri mkuu wa wachawi barani Afrika. Kwa sasa amekwisha okoka. Na hii ni sehemu ya 3. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunifuatilia katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli, sio simulizi za kutunga. Karibu. Ikiwa unatumia vidhibiti mimba, hawa watoto uliowaua wanakungoja. Wanawake wengi walioolewa wanatumia vidonge, hata wanawake wa Kikristo, na watashangazwa na hukumu yao kwenye lango la mbinguni. Wataonyeshwa watoto waliowaua kwa njia ya vidonge na njia nyingine za kupanga uzazi. Wakiwa na manii za wanaume, nguva walikuwa wakibuni bidhaa nyingi kama vile pomade pamoja na mafuta, nta au dutu inayotokana na maji ambayo hutumiwa kutengeneza nywele. Pomade ni zile bidhaa ambazo huzipa nywele za mtumiaji mwonekano wa kung'aa na laini. Kuna pomade moja yenye picha ya mwanamke anayeonekana kutoka kwa nyuma. Bidhaa hiyo ni ya kishetani, maana kuna mbegu za kiume ndani. Hata hivyo, watoto wa Mungu wamekosa utambuzi na wananunua kila kitu tu. Walakini kuna pepo katika bidhaa hizi ambazo zimeundwa na manii ya wanaume. Wakati wowote wanawake wa Kristo wanaponunua bidhaa hizi zenye mashetani na kuzileta nyumbani, bidhaa hizi zilikuwa zikimulika taa nyekundu. Taa hii nyekundu ilikuwa ikiwavuta mapepo na waabudu shetani nyumbani kwao. Nilikuwa nikishuka kwenye nyumba nyingi kupitia taa hii nyekundu iliyokuwa ikiashiria uwepo wa vitu vya kishetani kwenye nyumba za watu. Nilikuwa nikitua katika nyumba za watu, shukrani kwa bidhaa zilizobuniwa katika ulimwengu wa shetani. Kila ninapotua nyumbani kwako kwa sababu ya vitu ambavyo ni vyetu, ningeanza kuchambua matarajio yako ili kusababisha kizuizi na upinzani. Unapotazama kifuniko cha bidhaa hizi za ulimwengu wa bahari, kuna nyuso za wanawake ambao ni nguva. Kulikuwa na mapepo katika bidhaa hizi na vitu ambavyo vilikuwa vikituruhusu kuingia ndani ya nyumba na maisha ya wanawake wanaovitumia. Tulikuwa tunabuni pomade kana kwamba ikawa ya ulimwengu wote. Pomade hii inafanywa shukrani kwa mafuta ya binadamu. Jina la chapa hiyo ni Nguva ya Maji. Pia kuna bidhaa kama vile Beauty Crea, Crea Light ni za kishetani. Ningewaomba ninyi wanawake kutumia bidhaa ambazo ni za ndani, kwani bidhaa za kimataifa nyingi zimetolewa kwa mashetani. Bidhaa hizi husababisha karama za kiroho za watu wa Mungu kuzimwa. Bidhaa hizi husababisha watoto wa Mungu kuwa wazito katika maombi, na maombi yao yatakuwa hayana nguvu na kunyimwa mamlaka. Maana unapoweka vitu vya adui hutakuwa na nguvu juu yake. Unapogundua kuwa maisha yako ya kiroho hayana msimamo, hii ni kwa sababu ya mambo ambayo unajifanyia mwenyewe. Mafuta hayo ambayo unapaka kwenye nywele zako Yana damu ya binadamu, ya mtu asiye na hatia ambaye analia kulipiza kisasi, kama ile damu ya Abeli. Katika pomade zote ambazo zimetengenezwa kwa damu ya binadamu kuna sauti ya kulipiza kisasi. Nchini Ivory Coast tunatumia sabuni maarufu ambayo imetengenezwa kwa damu ya binadamu. Inaitwa My Soap. Hii ni sabuni ya nguva maji. Wakati wowote watu wakitumia sabuni hii, sauti ya waathiriwa itakuwa ikipaza sauti kulipiza kisasi kwa kuwa imetengenezwa kwa damu ya binadamu. Maana yake ni kwamba unashirikiana na muuaji kwa sababu unatumia damu ya wasio na hatia. Baada ya harusi yangu na malikia wa bahari ya pwani, alinitembelea. Tulipaswa kutembelea viwanda vyake vya utengenezaji na makampuni chini ya bahari. Haraka nikaona kwamba viwanda vyote vya ufalme wa baharini vina mifereji ya maji ambayo ilikuwa ikipanda juu ya dunia. Mifereji hii ilikuwa ikipanda juu ya uso wa dunia na iliungamanishwa na makampuni mengi, mimea na viwanda vya dunia ambavyo viko katika agano na malikia wa pwani. Siku hiyo tulitembelea viwanda vyake vyote na viwanda vya kutengeneza bidhaa. Tulipoingia cha kwanza, niliona moyo wa mwanadamu ukiwa umepondwa kisha ukaokwa kwa moto. Ulichanganywa na mafuta ya nguruwe na kondo la nyuma la wanawake ili kutoa lipstick, hizo rangi za mdomo. Kila mara wanawake wakipaka lipstick hii katika ulimwengu wa roho, niliona midomo yao imevimba na nikaona wadudu na mbu wa kiroho ambao ni mapepo wanavutiwa na wanalamba midomo yao. Wakati wowote mwanamke Mkristo anapopaka lipstick hii, anaposali akiwa na lipstick kinywani mwake, katika roho kinywa chake kitakuwa na harufu na kutakuwa na uvundo. Malaika hangekaribia wanawake wakipaka rangi midomo yao kwa lipstick, midomo yao ingevimba na kuwa mikubwa zaidi. Kila unapoomba na lipstick kwenye mdomo wako kuna harufu mbaya. Tulipofika katika kampuni nyingine katika ulimwengu wa baharini, niliona mifupa mingi ya wanadamu. Kwa kweli tulikuwa tunaenda kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti ili kupata mifupa ya binadamu na tulikuwa tunaipeleka chini ya maji. Niliona katika kampuni hii jinsi walivyokuwa wakitengeneza poda ya watoto kwa kutumia unga unga wa mifupa ya binadamu iliyosagwa hadi kuwa vumbi. Shukrani kwa ujinga wao, watu waliwapaka watoto poda hizi kwa sababu ni vipofu na hawana utambuzi. Kisha tukaenda kwenye mmea mwingine ambao niliona jinsi nguva walivyokuwa wakichanganya vitu vingi ili kuja na lotion ya nywele. Nilimwona kiongozi wa shirika la Nigeria ambaye alisimamia kiwanda nchini Nigeria ambacho kinatengeneza na kupanga nywele. Kulikuwa na mfereji kutoka kwa ufalme wa baharini unaopanda juu ya uso wa dunia hadi kwa kampuni hii huko Nigeria. Watu wote waliokuwa wakifanya kazi pale katika kampuni hiyo walikuwa wachawi. Wanawake wengi wanadai walitaka kufanya ngozi zao kuwa nyepesi, lakini ngozi walionayo imetoka kwa Mungu. Wanataka kumrekebisha Mungu. Hata watoto wa Mungu wanapaka. Matokeo yake wanakuja kanisani lakini wamerudi nyuma katika roho, kwa sababu kuna mapepo ndani ya bidhaa hizi wanazozitumia. Maisha yao ya kiroho yamepooza. Siku moja katika ufalme wa baharini niliingia ndani ya mfereji uliokuwa ukipanda juu ya dunia inayoongoza kuelekea katika makampuni na viwanda vya utengenezaji wa dunia. Niliingia kwenye moja ya mifereji iliyotoka chini ya bahari hadi kwenye uso wa dunia. Nilisafiri kutoka kwenye huo ulimwengu wa bahari hadi juu ya uso wa dunia kupitia mfereji na nikajikuta katika kundi la Mlebanoni. Aliponiona akajua kuwa mimi ni Bwana, akapiga saluti. Nikasema ninachunguza tu. Niliona nywele za bandia zilitumwa kutoka kwa ulimwengu wa nguva Kwenda kwa kampuni hii kupitia mfereji huu unaounganisha ulimwengu wa baharini na kampuni hii ya Lebanon. Wafanyakazi walikuwa wanakata mawigi haya, hizi nywele bandia, na walikuwa wakiziweka kwenye masanduku. Pia kulikuwa na makampuni ambayo yalikuwa na sanamu ya nguva mwenye nywele ndefu. Walikuwa wakikata nywele kutoka kwenye sanamu hiyo. Na walipokata nywele kutoka kwenye sanamu hiyo, ilikuwa ikiendelea kukua mara moja mahali pale. Nywele za sanamu hii haziachi kukua, zinakuwa tena na tena. Niliona kampuni nyingine ambapo bodi ilikuwa ikifanya maombi mbele ya bidhaa zao. Matokeo yake, chatu alikuwa anatokea na chatu alikuwa akitapika nywele za bandia na wigi kuuzwa duniani kote. Nyoka pia alikuwa anatapika nywele za rangi tofauti. Mapepo katika nywele hizi za rangi walikuwa na nguvu zaidi. Pia kulikuwa na makampuni ambayo yalikuwa yakitengeneza nywele kwa mpira. Wakati nywele ziliundwa kutoka kwenye mpira, niliona gari likija ndani ya kampuni hii. Ilikuwa imejaa watu wa shetani. Walipoingia kwenye ile kampuni, nikaona walikuwa wakifanya maombi mbele ya nywele hizi ili kuziwekea wakfu. Walipokuwa wakiomba, nywele hii ilibadilishwa na nywele kutoka kwa ulimwengu wa baharini. Nywele za asili zilizotengenezwa kwa mpira zilikuwa zikienda chini katika ufalme wa baharini, kwa kuwa zilibadilishwa na nywele za ulimwengu wa maji. Ndugu yangu, picha zote za mwanamke kwenye jalada la lebo za nywele ni nguva maji, kama vile Lena. Unapotazama picha ya Lena, utaona kwamba kichwa chake kimeinuliwa hadi hewani. Hii ni kwa sababu nguva huyu kwa jina Lena ni mwombezi. Katika ufalme wa majini kuna vikundi vya nguva ambao hufanya maombi na uchawi kutoka saa 12 asubuhi hadi saa 12 usiku. Wanasali kwa Malkia wa mbingu, Mungu wa kike, ili wanawake wavae nywele zao za bandia na kujipodoa. Licha ya ukweli kwamba watu wa Mungu wanahubiri dhidi ya bidhaa hizi, nguva hawa wanaomba kwamba wanawake duniani wawe wakaidi. Wanaomba ili wanawake wasisikilize maonyo ya watu wa Mungu ili waendelee kushikamana na mapambo ya nje. Na kwa sababu ya maombi ya nguva ambao ni waombezi kwa Malkia wa mbinguni, wanawake bado wameungamanishwa na bidhaa hizi. Hawa mabibi wa vita wanaomba bila kukoma ili wanawake waendelee kujipodoa na kuvaa mawigi licha ya kuhubiriwa na kukemewa na watu wa Mungu. Kwa sababu hiyo, wanawake wa dunia hawana nguvu za kuacha kujipodoa na kujipamba kwa nje. Hata hivyo, haiwezekani kamwe kuitakasa mali ya adui. Katika ulimwengu chini ya bahari, tulikuwa tukiwafundisha wachungaji na tulikuwa tukiwatuma ulimwenguni ili kujiunga na makanisa na kujenga makanisa. Nakumbuka Assemblies of God walipokuja wakati huo Ivory Coast, walikuwa hawaruhusu wanawake kuvaa wigi na kujipodoa. Ni katika wakati huo ambapo tulituma wachungaji wa ufalme wa baharini duniani kufundisha kwamba ni sawa kwa wanawake kuvaa na kutumia mapambo. Ndipo hapo mambo yalibadilika. Wachungaji hawa waliotumwa na ulimwengu wa baharini waliweza kushawishi ulimwengu wa kiinjili kwamba ni sawa kwa wanawake wa Kikristo kuvaa wigi, kujipodoa na kuvaa vito. Hawa wachungaji wa kishetani wamewapotosha wachungaji wazuri kukubali mawigi, vito na vipodozi hivi. Wachungaji hawa hawana muda wa kumuuliza Mungu juu ya yaliyomo kwenye mawigi. Kila kulipokuwa na maombi makali kanisani, nilikuwa nikiingia katika makanisa mengi kutokana na nywele za bandia na mawigi ya wanawake. Wanawake walikuwa wakihisi kana kwamba kuna kitu kinasonga ndani ya vichwa vyao. Baada ya maombi, ningebaki na yule bibi na kwenda naye nyumbani kwake, au ningeacha kichwa chake barabarani na kurudi kwenye mwili wangu.
Wigi za wanawake zilitupa nguvu na uhalali. Mashetani na shetani wanaweza kuingia kanisani kupitia bidhaa za mapambo, nywele za bandia na mawigi. Niliona kampuni katika ulimwengu wa bahari ambapo nguva walikuwa wanakuja kutoa nguo za mitindo ambazo wamezitumia na ambazo walikuwa wakizivaa na sasa hawazihitaji tena. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, dada na kaka, tulikuwa tukipiga vita vya kiroho dhidi ya wachungaji wanaopinga vipodozi na mawigi. Haya ni mapambano ya wakati wa mwisho. Ulimwengu wa baharini ungepigana na wachungaji wowote ambao walihubiri dhidi ya vipodozi na mawigi. Vipodozi na mawigi hutuwezesha kushambulia makanisa na kuingia katika makanisa ya kiinjili ambayo yalikuwa yanaweka shinikizo kwa ulimwengu wa shetani. Na katika makanisa ambayo wanawake wameacha kujipodoa, ilikuwa ni vigumu kwetu kuingia. Huko nyuma wainjilisti walipinga kujipamba kwa nje, lakini ulimwengu wa baharini ulichukua hatua na azimio kuwapenyeza. Matokeo yake, maoni mapya yaliibuka na kuwakanganya. Shukrani kwa wachungaji wa ufalme wa baharini, kuna wainjilisti ambao wanaruhusu vipodozi na bado kuna wainjilisti wanaopinga vipodozi na ni wahafidhina na wanakaa kweli kwa mafundisho ya Biblia. Wakati wowote Malkia wa Pwani alipogundua kuwa kampuni duniani imekuja na aina mpya ya vito kama vile mkufu, pete, bangili, alikuwa akitoa agizo kwa eneo la viwanda la ufalme wa baharini ili kuiga nakala za vito vilivyoundwa hivi karibuni. Wakati wowote mapambo yalipoundwa duniani kama vile pete mpya, mikufu na bangili, tuliamriwa kuingia katika ufalme wa baharini. Mara tu tasnia ya ufalme wa baharini iliponakiri mfano wa asili wa vito kama vile pete, mikufu na bangili katika ulimwengu wa baharini, tulikuwa tukisafiri kwenda kwenye maduka mbalimbali juu ya uso wa dunia usiku ili kubadilisha vito vya asili na vile ambavyo viliundwa katika viwanda vya ufalme wa baharini. Hata hivyo, pete hizi, shanga na bangili iliyoundwa katika ufalme wa baharini katika sekta ya utengenezaji wa mungu wa bahari ni nyoka, nge na jongoo. Haya ni mashetani. Wakati wowote watoto wa Mungu waliponunua vitu hivi na kuvipeleka nyumbani, mapepo yaliyo ndani ya mapambo haya yalianza kukusanya habari kuhusu mipango yao na tamaa zao. Kwa kuwa vitu hivi vya adui vinamulika taa nyekundu, tuliweza kushuka katika nyumba kama hiyo na kusababisha uharibifu. Wapendwa, angalia wakati wowote wanawake wa Kikristo wanapovaa nywele za bandia na mawigi, nywele hizi za uongo hurekodi chochote wanachokifikiria kichwani mwao na chochote kilicho akilini mwao, na kumbukumbu hurekodiwa katika wigi hizi wigi. Lolote wanalosema nyumbani mwao linarekodiwa. Pepo aliye kwenye wigi anasambaza habari alizokusanya kutoka kwenye akili za wanawake kupitia wigi hadi kwa ufalme wa baharini. Nakumbuka nilikuwa nikiongoza vita dhidi ya mwanamke ambaye alikuwa akipinga vipodozi na mawigi. Nilimtumia mwanamke wa kimwili ambaye alikuwa ameshikamana na mapambo ya nje na urembo. Bibi huyu wa kimwili alikuwa akimwambia rafiki yake Mkristo, kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tujipambe na kuwa warembo, hatuwezi kuwa hivyo. Lakini mlengwa wangu, yani yule mwanamke wa kiroho, alipinga kujipamba kwa nje hadi siku moja rafiki yake wa kimwili alimwalika kwenye karamu. Siku hiyo rafiki yake alimsisitiza na kumshinikiza avae mkufu na pete ambayo alimpa. Alipoendelea kukataa, rafiki yake huyo wa kimwili alisema, vaa tu kwa leo kwenye karamu tafadhali, utaiondoa sherehe itakapokamilika. Kwa kweli mkufu ambao mwanamke huyu Mkristo alikubali kuvaa kwenye sherehe hiyo ulikuwa ni nyoka, kwa maana kampuni ilikuwa ikitengeneza vito na mikufu juu ya ardhi Tulikuwa tunaunda mfano ule ule ambao ni nyoka, jongoo, nge, na tulikuwa tunakuja usiku ili kuchukua nafasi ya ile ya asili na ile iliyoundwa katika ufalme wa baharini ambayo ilikuwa ni nyoka. Bibi huyo alipokea mkufu ambao ulikuwa nyoka. Alipovaa vito hivyo ambavyo ni mapepo, pepo hawa wachafu walikuwa wakimtemea mate. Nyoka alikuwa akiharibu maisha yake ya Kikristo. Alikuwa akiharibu maisha yake ya maombi, kutafakari kwake na kushikamana kwake na Bwana. Siku moja aliuombea mkufu huo na mbele yake ukageuka kuwa nyoka na kutoweka. Hata hivyo, maisha ya maombi ya mwanamke huyu yalikuwa tayari yameharibiwa na kulikuwa na sherehe katika ulimwengu wa shetani, kwa kuwa maisha yake ya maombi yalikuwa yamekufa. Lengo la shetani ni kuwaweka wanawake kwenye vipodozi na mapambo hadi kufa ili kuzipeleka roho zao motoni. Ili kuwaweka wanawake kwenye mapambo haya, malkia wa pwani wana nguva ambao ni waombezi. Wanaomba bila kukoma kwa malkia wa mbinguni. Ndugu yangu, katika ulimwengu chini ya bahari, malkia wa pwani alikuwa akibuni kope bandia, shukrani kwa nywele za joka la bahari, ili kuharibu zawadi ya maono, ufunuo na utambuzi wa binti za Mungu wanaozitumia. Wakati wowote watoto wa Mungu wanapotumia kope bandia, karama ya maono itazimwa. Wanapunguza mtazamo wao wa kiroho. Malkia wa bahari pia alikuwa akitengeneza nywele za bandia. Shukrani kwa nywele za bandia, joka la bahari lilikuwa lina rekodi kile kilichokuwa katika mawazo ya wanawake wa Mungu. Kucha za bandia pia ziliundwa na Mungu wa bahari. Shukrani kwa kucha za joka la bahari. Kucha ya bandia inaweza kuathiri zawadi ya uponyaji wa Mungu. Kucha bandia hufanya iwe vigumu kushikilia Biblia kwa muda mrefu. Roho ya joka itaingia ndani yake. Joka la baharini litakula kwa nguvu yake. Nguvu hii ya ndani inaitwa etha. Ni nguvu ya ndani ya roho ya mwanadamu. Nitagusia soka kidogo. Kila goli linapofungwa katika mchezo, wakati watu wanapiga kelele kwa nguvu zao zote, mapepo huja kukusanya nishati iliyotolewa. Mara nyingi wanasoka husaini agano na mapepo. Walipofunga bao, watu walipiga kelele. Mashetani basi wanakusanya nguvu kama malipo kwa mapepo haya, ndiyo yanamdumisha mwanasoka na joka analishwa na nguvu hizi. Kila mchezo wa soka unapochezwa, kuna mapepo yanakusanyika kukusanya nguvu, na muumini anapotazama mpira anakuwa chini ya uangalizi ili kuangalia kama atatoa hisia za hasira au kiburi. Na mara nyingi tulipiga waumini kwa mishale katika wakati huu wa hisia na nguvu. Nataka kukufahamisha kuwa shanga za kiunoni ambazo wanawake wa Kiafrika huvaa kwenye viuno ni nyoka na mayai ya nyoka. Anayevaliwa kiunoni na kwenye nyonga na wanawake wa Kiafrika ni nyoka. Napenda kuwaomba wadada muombe na kumwomba Mungu awaonyeshe ni nini kipo ndani ya hizi shanga za kiunoni na mawigi mnazovaa. Suala ni kwamba wanawake hawana muda wa kuombea mambo haya. Unaweza kuchukua siku 3 za kufunga ili kujua kuhusu wigi hizi na shanga za kiunoni. Utajibiwa. Katika vyumba vya kuhifadhia maiti nilikuwa nikikusanya sehemu za maiti. Yaani nilikuwa nafanya zile maiti zikae juu ya tumbo, nikawa nakusanya mate na yakachukuliwa kupelekwa chini ya maji kwa ajili ya design za rangi za kucha. Wanawake wa Mungu hawakuchukua muda kumuuliza Bwana kuhusu kile kilichopo katika bidhaa hizi walizotumia, yaani rangi za kucha. Wanashindwa kumuuliza Mungu kuhusu kile kilichomo ndani ya hizi bidhaa kama vile lipstick, pomade na lotion. Hawana muda wa hilo.
Bado bidhaa hizi huharibu silaha za kiroho na za kujihami na kulemaza maisha yao ya maombi. Kucha hizi hung'arisha na kugeuza viatu vya Injili ya mwamini. Huna tena mamlaka katika miguu yako kutawala pepo. Na nilikuwa nikifanya kazi na nguva wa baharini kubuni bidhaa. Kwa kuwa huna muda wa kuombea bidhaa hizi, itapunguza maisha yako ya kiroho na kupooza uwezo wako wa kuomba na kutoa pepo, kwa maana hizi ni tabia za shetani, kwa sababu ni mapepo katika bidhaa na vifaa hivi. Na kuna moja inapendwa sana na akina dada, viatu vya mchuchumio, skonkiko, high heels. Viatu vya mchuchumio vilikuwa vinatuwezesha kuondoa viatu vya Injili kwenye miguu ya mwanamke Mkristo. Pia kuna marashi. Wakati wowote watoto wa Mungu wanapotumia manukato, harufu hiyo hutoboa nafsi zao kwa majeraha. Mbu wa kiroho watakuja kunyonya majeraha haya ili yasipone, ili kufikia kiwango cha minyoo. Wanasababisha maambukizi katika nafsi. Mambo haya yote ni mapambo, na manabii wa uongo wanapinga mafundisho ya kweli na wanajaribu kuwashawishi watoto wa Mungu kwamba ni sawa kujipamba. Chunga sana. Tutaishia hapo leo. Tafadhali usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Tukutane katika mwendelezo wa ushuhuda, ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Oscar wa huko nchini Ivory Coast. Aliyekuwa mkuu wa wachawi, alikuwa Illuminati wa cheo cha ngazi ya 5 kutoka kwa Shetani. Lakini pia alikuwa waziri mkuu wa wachawi barani Afrika. Lakini kwa sasa amekwisha okoka na ni mtumishi wa Mungu. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa Promover, Promover TV. Unapoipata hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapoweka ushuhuda mpya pamoja na video zetu nyingine nyingi. Hakikisha pia una share, yani unasambaza shuhuda hii kadri uwezavyo na utabarikiwa sana. Lakini kama una maoni, maswali, mapendekezo, unahitaji msaada wa kiroho ama unahitaji kuchangia kipindi hiki, yani kutoa sadaka yako ili kuwezesha maandalizi zaidi ya kipindi hiki cha ushuhuda, unaweza kufanya hivyo. Tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane kwenye mwendelezo. Kwa leo nakuaga nikisema Mungu akubariki sana. Shalom.
Promover TV, a home of testimonies.